Leo tunafungua viwanda kwenye eneo la viwanda la Kairo Industries. Muhimu katika eneo hili ni kitu ambacho kwenye mataifa mengine au na sisi tungekitamani, lakini huyu mwekezaji amekitengeneza. Hapa mnachokiona ndio yanaitwa majengo viwanda, industrial shed. Ujenzi wa majengo viwanda haya yamejengwa katika mfumo ambao unaweza ukazalisha bidhaa moja, lakini ukahamisha mashine kama soko likikataa, ukaweka mashine nyingine na ukaanza kuzalisha. Kwa mfano, kuna sehemu anazalisha magunia. Huyu jamaa anazalisha magunia karibu milioni 20 kwa mwaka, lakini unaweza kutoa ukaweka viwanda vya kutengeneza nguo. Tengeneza nguo ukatengeneza pale, au ukatoa ukaweka kiwanda chochote. Kwa hiyo ni flexible. Kiwanda hiki au mtindo huu umebuniwa au unafanana na ule wa Ethiopia wa Awasa, ambako kuna majengo kama haya kwenye eneo lenye ukubwa wa ekari 300. Yaani uchukue majengo haya matano uyaweke kwenye ekari 300. Hapa ni kama ekari 4 eneo hili. Sasa ekari 300 yanaingia mara ngapi? Kwa hiyo jambo la kujivunia ni kwamba namna ya kutengeneza shed au majengo viwanda. Jambo la kujivunia ni kwamba sasa kuna Mtanzania katengeneza. Kwa hiyo hakuna sababu kwa nini taasisi za serikali, hakuna sababu kwa nini watu binafsi wasije wakaangalia kwa mwenzao wakaweza kutengeneza. Kama ulivyoona hapo kuna bidhaa mbalimbali zinatengenezwa. Anatengeneza pipi, anatengeneza chungam, anatengeneza steel wire, anatengeneza mifuko. Sasa nizungumzie bidhaa ya pipi. Uzuri mwingine wa kiwanda hiki ni kwamba kinajaribu kuondoa bidhaa za aibu. Bidhaa za aibu ni kama toothpick. Yaani tunaagiza toothpick China. Tulikuwa tunaagiza pipi Singapore. Tunaagiza pipi China. Kwa hiyo anajaribu kutuondolea hiyo aibu. Lakini uzuri mwingine, kama viwanda vingine tunavyotegemea, kiwanda hiki kitatengeneza ajira, na nimepewa taarifa kwamba kuna ajira za watu 400 ukijumulisha wale direct employment, permanent na temporary. Na wana temporary kwa sababu gani? Kiwanda hiki kinaongeza na kupunguza watu kutegemea na shughuli. Kwa mfano, ukija msimu wa mifuko ile ya kufungia mchele, ya kufungia mahindi, atabidi aongeze production, itabidi aongeze watu. Ndio maana yake hiyo. Akipata order za pipi, nimewaeleza kwamba hizi shed unaweza kirahisi ukaondoa mashine au kuongeza mashine kutegemea na demand. Lakini nimepewa taarifa kwamba kwa miezi hii minne ya majaribio ameshalipa serikalini bilioni 2.5. Hiyo ikiwa ni VAT, import duty na pay as you earn. Ina maana huyu mtu akiacha majaribio akaenda full swing, tutapata mlipa kodi mwingine. Sasa ukiyaunganisha hayo ndo unakwenda kwenye mchango wa viwanda katika taifa hili. Sisi tunachowahimiza wenye viwanda na mwenye kiwanda ajue na Watanzania wote wajue, tutengeneze bidhaa bora zenye kukidhi viwango kwa ajili ya kutosheleza mahitaji ya nchi hii na kuuza nchi ya nje. Tuko kwenye East Africa. Viwanda vya Kenya na vije viuze hapa, na vya kwetu vitakwenda kuuza Kenya. Sasa ambacho tunashughulika nacho ni ushindani ulio sawa. Unakuta mtu analeta bidhaa, yeye alipi kodi, alipi ushuru. Hiyo hatutakubali. Ushuru uliokubaliwa kwa misingi ya customs ya East Africa lazima ulipwe, na ndio tatizo lilipo, na nipende nikiri kwamba bado tuna mapungufu katika eneo hilo. Na kwa mfano kiwanda hiki upande wa pipi na hizi jojo wanaita jojo, hizi ni bidhaa maalum, classified products, ambazo lazima zilindwe na TBS na TFDA kwa kiwango cha juu, kwa sababu zinahusu afya ya watu. Kwa hiyo kwamba Kenya wanazalisha, hatuogopi Kenya, tunashindana nao. Na ndio maana tunawahimiza wafanyabiashara wetu au wawekezaji wajenge bidhaa, wajenge viwanda vyenye viwango, na mkibahatiwa kuingia ndani utakubali kwamba yes, mtu kaumia hapa. Ni kiwanda cha viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo hatuogopi ushindani. Lazima tufanye ushindani ulio sawa, lazima tufate viwango, na hakuna haja ya kuogopa.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye Mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza Soko Kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.